Naam, hapa Dar es Salaam, Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imezindua kituo cha mawasiliano ambacho kinafanya kazi ya kupokea simu kutoka kwa wananchi kwa lengo la kupata ufafanuzi kuhusu masuala mbalimbali ya uchaguzi. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC Kailima Ramadhani amesema huduma hiyo imeshaanza kufanya kazi tangu tarehe 12 mwezi huu. Tuungane na Gania Jumbe kwa taarifa zaidi.
Takribani siku 10 zimesalia kwa Watanzania kuingia katika tukio la kihistoria la uchaguzi mkuu kwa ajili ya kuchagua rais, wabunge na madiwani ambao wataiongoza Tanzania katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Katika kuhakikisha tukio hilo linafanikiwa, Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imekuwa ikitoa mafunzo mbalimbali kwa wananchi kuhakikisha sheria zinafuatwa, ambapo safari hii imezindua kituo cha mawasiliano kinachotoa fursa kwa wananchi kupata ufafanuzi mbalimbali. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, mkurugenzi wa uchaguzi NEC Kailima Ramadhan amesema kituo hicho kinatoa ufafanuzi mbalimbali kwa wananchi kuhusiana na upigaji wa kura.
Watanzania watakuwa na fursa ya kupiga simu bure. Namba hiyo ni 0800782100. Kwa hiyo mtu yoyote atakayekuwa na swali lake la aina yote linalohusu masuala ya uchaguzi, mathalan nimepoteza kadi yangu ya kupiga kura, sio jina langu kwenye daftari la kupigia kura, sehemu gani ya kupigia kura, orodha ya wapiga kura itabandikwa wapi na kadhalika na kadhalika, na siku ya kupiga kura na wapi nikapige kura, atakuwa anauliza maswali hayo, atakuwa anajibiwa na wataalamu wetu kwenye call center. Na kwa sema imeanza chini ya fadhili UNDP.
Mkurugenzi mkazi wa shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP Awa Dabo, ambalo limefadhili uendeshaji wa kituo hicho pamoja na mafunzo, amesema ameunga mkono jitihada hizo ili kuhakikisha uchaguzi unakuwa huru na wa haki.
In the next few days, therefore, you should expect vigorous voter education activities, including roadshows, radio and TV ads, billboards, public service announcements. The voter education campaign, at the request of NEC, will make special efforts to reach the rural and illiterate voters as well as people living with disabilities.
Kituo hicho cha mawasiliano kimeanza kazi tangu tarehe 12 mwezi huu na kitafanya kazi kwa saa 12 hadi tarehe 18 na kuanzia tarehe 19 kitafanya kazi kwa saa 24. Ghania Jumbe, TBC, Dar es Salaam.